What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am currently in Juja. I'm still here. I am in this beautiful one bedroom house. This is our house. Sisi madirisha ndio nayo tunajaribu, tunaweka kila mahali tunaenda, tunaacha mwangaza. Even in Seme we delivered windows today, zile tulifanyia kwa site. By the way, after doing your plastering, nyumba ikikauka inakaa hivi. Naona hiyo ukuta. Yes, nini inamwagiliwa maji. This part we haven't plastered because we were waiting ifanye kukauka ndio tu set mlango, alafu tutakuwa tunamaliza. So here is our house, very nice, kadogo kazuri. Haka ni kale kadogo kazuri, plastering hapa mambo yake tumemaliza. So good people, today I want to talk to someone who is planning or who is thinking about building a 3-bedroom house. You know, there is a fact that people need to start living with, that if you want to do your house, it can be cheaper, provided you also look at the cost of the materials, because the main reason why the cost of any house is always high is because availability of the material. Where are you buying your material? For example, when we are working here in Juja, buying these stones, I think I have stones here. We have stones there. We just bought recently. Buying those stones is not stressful. Tell someone who is in Western Kenya that you want 400 stones, and you will know how that thing pushes someone to the wall. And huwa inakuwa very hectic. For example, if you want 400 stones in Western Kenya, you will get it at a price of, for those in Kitale, you can get it at approximately 65 shillings. Also depending zinatoka wapi. Those in hii mambo ya Kakamega huku around 70, 75, 70 shillings most likely. So you can imagine telling someone to buy 400 stones anahitaji 28,000 Kenya shillings, which may be little to you, but wengine inakuwa ngumu. So what are we saying? If we want to do our houses, there is a way that we can also cut cost na bado nyumba ikue mzuri na ikue sawasawa. For example, if you're building in Western Kenya, you can prefer going for bricks. How much will you buy one brick in your area? Right? I understand we have this discussion where it is believed that mambo ya nini, mambo ya bricks huwezi chukua na nyumba loan, but if you are building your home, for example, you have decided to build in your village at your ancestral land, nyumba tena unataka kuichukulia loan ya nini? Siuache tu pia majaribu. Jenga nyumba yako ya kuishi na watoto wako, kikiumana unarudi pale. By the way, for some of us like me, nikikaa hivi na mambo ionekane iko ngumu, the place I always run to ni home. Mahali nakimbia kwanza ni nyumbani, naenda pale najiita mkutano, najiambia haya, na ninaomba na ninasema sasa wacha nitoke tena. Sawa sawa. So just building your home for building your home purposes, building with the bricks when you are in Western Kenya is not a sin. It will help you reduce the cost of construction with some good amount. For example, if you are building a 3-bedroom house, you will need 12,000 bricks. I'm assuming 12,000 bricks na unafikisha kwa site na 8 bob. Yani, na unajua ukishapiga plaster matofali yako itakaa tu kama hii ya mawe bado. I know someone will argue with me on that, but si mnaonanga nyumba za bricks. 12,000 bricks will build your house na 12,000 times 8. By the way, kama ni ndogo kidogo ni 10,000. Mimi nimeweka 12,000 to be on higher side so that mtu asiseme, "Oh Isaac, hiyo ni kidogo, oh hiyo haiwezi maliza." But this 12,000 involves foundation ikienda hadi juu, because bricks zinajengewanga foundation. The reason being they are not porous kama hizi mawe.
Hizi mawe unajua zinakunywa maji, so uweze enda weka kwa foundation. Ukiweka kwa foundation, nyumba yako itakuwa na unyevu unyevu. Sawa sawa. Unless you are in an area yenye iko na maji sana, ndio uwezi tumia bricks, but in red soil areas you will just use bricks for your house. So you can imagine 96,000 ndio imetumika kununua hizo matofali zenye tunaongelea 12,000, but you can buy 10, bado zitafanya nini? Zitakujengea nyumba yako vizuri tena sana. Hii mimi nikiwaambia hakuna kitu naweza kuwa na guess, but 10,000 zitaanza nyumba yako, zipeleke nyumba yako, zifike lintel pale wall plate, ndio unaweza taka kuongeza zingine, but let's go with the 12,000. So we are saying with 12,000, 96,000, what have you saved from someone mwenye anatumia mawe? That house I'm talking yenye itajengwa na 12,000 itatumia 2800 machine cut stones. 2800 machine cut stones, sawa sawa. 2800 machine cut stone, one costing let's say 70 shillings, total is coming to 196,000. Sawa sawa. If you are buying for 70 shillings, I know someone will argue, "Oh, mawe haiuzwi 70 mawe," but wewe enda itisha mawe ya 6. Ukiuziwa below 70 na uko Kakamega na ikuwe 6, please usiuziwe 4.8 ama 5, because unajua pia watu, people outside here are ignorant, and when you are ignorant, the challenge that comes with ignorance is unapatanga umeoshwa na wewe unafikiria uko sawa. So when I tell you 6, mimi najua kwa sababu ukiambia watu wa mawe, "Niletee mawe ya 6 standard," fundi atakuwa apime. Utaanza kusikia stori za unajua lori haitabeba mingi, unajua lori sijui nini itakuwa nini. So but the price minimum inafaa ikuwa 70 shillings, but pia inachezea 75 shillings. Go and ask. Now 2800 stones, if you buy times 70, you are buying it for 196,000. Sawa sawa. I'm talking to someone in Western Kenya. Siongeleshi mtu wako hapa mwenye yeye hii mawe ananunua na 40 shillings kufika kwake. Sawa sawa. So it differs. But even mtu mwenye ako hapa, the reason why I'll advise wewe enda tu na mawe ni hakuna bricks. But pia kama bricks ziko area yenu, usiogope. Sawa sawa. That is, I'm talking to someone mwenye budget yake iko limited. So kama unaweza afford hizo vitu zingine kama mimi nili afford, so unajenga tu, but I'm talking to someone mwenye haya. Those 2800 stones are not enough, and remember the difference is coming to 100,000 kununua tu hizo mawe na mwingine anunue bricks. Another expense, you need foundation stones, which will be minimum 1800. I'm assuming umeuziwa hiyo mawe yako na 55 per feet, because you need 1800 feet minimum, but it's supposed to be 2000 for a 3-bedroom house, supposed to be at least 2000, but let's go with 1800 times 55 shillings inakuja 99,000. Ikireduce sana, tuseme hata umekufanyia basi na 50, ni 90,000. So 90,000 plus 100 ile yenye imekuwa kwa machine cut, ukiongeza ndio unapata tofauti ya ile pesa ya mtu anajenga na hii machine cut stones na mwenye anajenga na hii mawe ingine. However, there is one thing that I also need to tell people so people get this right. Sawa sawa. One thing that you need to know is some things zinabakingi constant. For example, kama ni DPM for a 3-bedroom house, nikikuitisha kwa nyumba ya mawe 3 rolls, I will call the same kwa hii ingine because area inabakingi same. Na kama hiyo karatasi inatandikwa chini, ina maana gani? Ina maana hiyo DPM sitalala tu, ikuwe kwa bricks, ikuwe kwa mawe, sitalala tu, ita cover tu same area. Sawa sawa. Another thing ni wall pass. Wall pass, kwa bricks unaendanga, you don't go two courses, you go four courses ndio uweke hiyo three courses or four. Sasa ina depend na venye hiyo place iko. Sawa sawa. Kwa hii ingine unafaa uende 2 uweke wall pass, 2 uweke wall pass. So ni same situation, so utapata hizo zinabaki. If I were to give you quotation of nyumba ya mawe na ya bricks, hizo vitu zinaendana tu. Hiyo difference nimewapatia ndio inakuanga tu different peke yake, ndio inakuanga main. Nikwambie vitu zingine zinakuanga tofauti kidogo, zinatofautiana kidogo. Bricks hiyo 12,000. Polythene, the DPM hizo zinabaki same. Anti-termite zinabaki same. Hoop iron zinabaki same. D10 and D8 zinabaki same, kwa sababu kama lintel linafungwa this length inabakia tu hiyo. I hope people are getting it. So mimi the title of this video nitaweka the difference between bricks and stones and a different in terms of cost. Sawa sawa. Then another thing that I will advise such a person, as I want to give you quotation so that you prepare, nikuje nikujenge. Cement 150 bags, it will remain 117, it will cost you 127,000, by the way, 127,500. Sand, you need 4 tippers, which will cost you approximately, I am used to saying tons, na watu wana confuse tons, so nimeamua tu niseme kwa tipa. Na hii tipa naongea inabeba 21 tons. Usiende ukachukua ile tipa ya ton 7 ununue uto tutipa kama 8 useme wewe ulitudanganya. Sawa sawa, you also need to know these things. Wewe usiende hapo ukagongwa, inafaa ujue hii tipa inabeba tons ngapi. And the problem that we are having also in the market is that ukienda kwa stage yoyote wanauza mchanga. They speak the same language. They lie the same. Wanadanganya tu same. Ukienda kwa huyu anakuambia hii yangu hii ni 18, hii ni 21 tons, kumbe ni 18. Na ukiwauliza wote wako pale walinakaanga meeting, wanasema ndio tuongee lugha moja, tufanye hivi. Sawa sawa. So you need someone who understands that. Then ballast, you need 42 tons, which is 2 tippers, and it will cost about 56,000. Bricks, I've said 12,000, which will cost you 96,000. Hardcore will cost you 4 lorries, which is likely to cost you around 32,000. It depends with also where you are buying. Let me tell people one thing. In construction, we strive to cut costs, specifically when we are building our residential areas. We try to cut cost. How can you cut cost? Like hii hardcore, you can get it from your village. Kuna tu mahali utapata kamlima kana kuaga mawe inaokotwa, unaenda pale una negotiate nao vijana. They also need something at the end of the day. So the cost ya 32,000 inaweza hata kuwa reduced kama utapata mahali mzuri na upate pia transport reliable. Sawa sawa. Murram same, it will cost you around 48,000 kwa sababu ina depend pia na your ground. Then DPM 4 rolls for a 3 bedroom house, hiyo inabakia kwa ya mawe kwa ya nini 12,000. And the termites, you need 2,500 for it. Wall pass, you need 6 rolls, they will be enough. And then when it comes to ring beam, vitu zinabaki same, so 38 pieces. Now it depends also with the size of your house. Hizi vitu zinavary na size ya nyumba yako. So if you want exact quotation, I always charge also. I encountered a client who reached out akaniuliza, "Isaac, this is my plan, nataka unifanyie quotation." Nikamwambia for quotation I charge 3000. And he was like, "Ai, 3000 yote ya nini?" And I was like, "Hey bro, quotation ina involve calculations. Lazima niangalie plan yako kwanza, niisome, ni interpret, niangalie, ni calculate, nijue haya hii ni hii, hii inakuja hivi, hii ni I need this amount, and those things takes time. I can use 1 hour, 2 hours doing calculation to give you exact quotation ya your project." Sawa sawa.
Now, if I happen to charge, you may feel that the reason why I'm charging and I need to put it here is it's just a way of regulating also those who are serious and those who are not, because I can get even, I always get, not that I can get, I always get over 20 quotations in a day, 20 plans. Watu wanataka niwafanyie. You can imagine kuna hizi two project tuna, we are already, people are committed and we are doing their projects. You can imagine me sitting down to do calculations for 20 plans in a day na nisipate hata shilingi moja. You see, I will have wasted my all that time. I will have given it to someone else. So see, it's not that I'm being rude, but also just to be human. If I happen to sit down to fulfill your needs, it's always just good to at least compensate. Let's always remember there is one man who said that money is a reward after solving someone's problem. So if you are outside there and you are a young man, if you need money, inafaa tu tujifunze, for you to get money, you at least solve someone's problem. So your problem is getting this quotation, uende ununue hizi vitu, uanze kujenga. If I solve that problem, then a reward is supposed to be money. Sawa sawa. So it's not that I'm being rude. It's just that I also have to do that at least ndio pia mimi mwisho wa siku nikuwe nimepata kakitu. Remember, if you go for a BQ, wale wameenda watakuambia they are charged even 30,000, 20,000, it happens. But for me, mimi huomba tu kidogo ya kucompensate time yangu pale. And those who have ever paid that, they know hiyo inakuanga pia room for consultation. Anytime unanipigia simu unaniuliza swali and I did your plan, I'm always there to give you directions and anything that you want from me. Sawa sawa. So D10, we are saying, we are talking about 38 pieces, that is 38,000. Then D8, we are talking about 20 pieces, 13,000. Nails, which will be also used, tunaongelea mambo ya 3,600. Binding wire, one roll, 3,500. Round poles, 25 pieces, 3,500. 8-1, that is timber frame, 600 feet, 24,000. 6-1 timber frame, 5,000, 12,500. And then 860 for lime. Now, there is one thing that as we talk about this cost of construction, we need to also agree. One thing that we all need to agree is that these prices varies from one place to another. So I may give you a price of D10 in Kakamega, and then the price of same D10 in Machakos is different. People need to accept that. We were doing a project in Machakos recently, and the price of cement there was 755. That is the cost they were buying cement ikifika kwa site. Na same cement pale Seme tunanunua 850. Pale Kitale wananunua 850. So the prices of this thing, the reason why I always mention the quantities is that so that you as a person can also take a responsibility and do research that hii na mimi pale naenda kujenga, hii inauzwa pesa ngapi? Hii mimi pale naenda kujenga, hii mawe Isaac anasema kwao inauzwa 70, sisi inauzwa aje? So please, don't how is it called? Don't just, I always see people criticize. Don't just criticize me and say that the prices we are giving ni kidogo ama ni mingi without checking with your place. The advantage of my videos is that I give you quantity. Quantity yenye ukiniita kukujengea kesho ndio tutatumia. Sawa sawa. Yes, I agree. Kuna nini na kanaweza kosea kidogo, lakini ukiwa keen at the end of each total, mimi huwa naongeza nini? Miscellaneous. Miscellaneous ni ya kuongeza hizo vitu zenye zimekosekana kidogo. So for our total for those building using bricks. It will be 550,960 shillings. 550,960 kununua hizo material za kujenga na bricks. Sawa sawa. But I always say we must always add miscellaneous. For that case, we will add 50,000 so that we have 600,000 shillings for a 3-bedroom house made of bricks. Sawa sawa. So 600,000, then labor cost will come in. You will find at the end of the day that the cost of that 3-bedroom na ya mawe si ati ni mingi sana as people always say. And I understand people will say, sasa ni mawe, ukifika kwa mawe nje utapiga key. But people decide, like our client here, ye nje kwa sababu ya ile mawe aliletewa mara ya kwanza, hii haitatokea vizuri. So we advise him, hey sir, let's go with the plastering na tununue rangi, utapaka nyumba yako. Remember, building your own house, you need to own it. It is not an investment kama mtu anajenga ghorofa anatumia shortcut. Hii ni kitu utaishi nayo. And if it is something that you will live with, then you need to ensure that you do it right so that as you live with it, you don't regret. It is just like marrying. When you say that you are marrying, unaoa binti pale. For those of us who are young, tukiwa tunaoa, ule mtu unachagua, lazima umake decision ukijua this person I will live with her to the end of my life. Sawa sawa. Yes, things happen, watu wana part ways, but nani anaoa akiweka kwa akili ati wataachana? Tunaoa tukisema sasa huyu ndio mtu nitaishi na yeye. So lazima uhakikishe ni mrembo mwenye na ako na ile sura mzuri. Please, advice, sasa nimetoka kwa mjengo kidogo. Advice to young men, tukioa lazima hiyo mwanamke unaangalia sura kama hana makeup, kwa sababu utaishi na yeye mpaka mwisho. Lazima uhakikishe ni mzuri bila makeup, kwa sababu kila siku akiamka asubuhi hatakuwa na makeup. Makeup itakuwa mchana mchana, na tena ukicheza siku wageni wanakuja kwako, kama wako atakuwa tu venye anakuanga. Sasa unahakikisha anakuwa ile urembo anaweza kuwa hivyo, hata kama wageni hawakuji ama anatoka, na utafurahia tu kumuona akiwa hivyo. Same as construction, ile nyumba unajenga hakikisha tu inakuwa mzuri, kwa sababu utaishi nayo, hapo ndio utaita nyumbani for long time, and you need to accept and agree that that is what is happening in real life. Na tuendelee kujikaza. Good people, up to there I say thank you so much. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Mimi naitwa Isaac Ndunde. By the way, people always ask that question. My number is 07 90 93 28 78. You may call, I may not pick, but be sure I will get back. Or leave a text message. By the way, leaving a WhatsApp message huwa inakuwa rahisi kwa sababu huwa inafika tu mahali nakaa naanza kuzirespond. Watu ni wengi, ukipiga nikiwa kwa simu ingine usikasirike, mimi ni binadamu. Inafanyika naongea na mtu mwingine na si vizuri ni mkate nichukue yako, ni heri nimalizane na yeye na nikupigie. Naweza malizana na yeye na pia nisahau, kwa sababu pia kichwa nayo iko na mambo mingi. But all in all, you can reach out anytime, leave a message, I will get back. Thank you so much. God bless you. God bless your family. Always remember to pray. Hizi vitu zinawezekana. Asanteni.